Sikiza Bambo. Hawa wezi kama hawa wezi watanashati hawa kwa kuongea wawezi tu. Wewe sema tuanze kumgonga wapi, tumpige sehemu gani?
Mimi kama mwizi? Anichomeni moto.
Kajiti kanachagua adhabu kenyewe kanasema kachomwe moto.
Nimechagua hivyo kwa maana nyinyi hapo ni mkisema mambo ya makofi mtanipiga sasa hivi, lakini moto mtaanza kusumbuka. Mwende kuchukua petroli sheli, mtafute kibiriti, mnachelewa.
Kumbe ndio ujanja wake. Kweli mafuta kuyapati kazi.
Ila jingine la mwisho, hii pete inahitaji damu.
Damu? Ndio. Sawa, niko tayari.
Sio damu ya kuku au mbuzi au ng'ombe, inatakiwa damu ya mtu.
Ndio kafara lenyewe. Na ulishakubali. Na ulishakubali.
Na unakokwenda nako unataka utoe kafara kupitia pete hii.
Unajua kabambo kale karafiki kangu kwa muda mrefu. Sasa kama kamepata kakazi akajaniambia, huwezi kujua kuna nini nyuma ya kapazia huko.
Na mimi ndio maana nataka nikuulize. Yule si rafiki yako yeye anapataje kazi afu na huko tu nyumbani umelala tu mpaka sasa hivi? Huoni hata aibu?
Umeuliza mimi na kazi gani?
Una kazi gani?
Mimi na kazi tofauti. Kwanza kabisa mimi ni mjasiriamali, umeelewa? Mimi ni mtu wa kwanza. Unasikia kuna ugonjwa unaitwa malaria?
Nausikia.
Sasa mimi ndo malaria. Umeelewa? Sisi tunakuaga kama watu watatu hivi, tunaendaga kwenye mito. Unajua mbu anakaa vya sheria vyao wanakaa kwenye mito iliyotelekezwa, umeelewa? Tunaenda watu watatu, tunaenda kuwatega mbu pale na nyavu. Umeelewa sijui? Tunawakamata wale mbu wale, umeelewa? Tukiwaaminya sasa. Mbu mwanangu ana tumbo kubwa ujue, kutoka hapa na Vikindu. Ndio tunakaa sehemu yenye upepo tunaimwaga ile malaria. Ndio unasikia watu wana malaria mbili, malaria moja, wale ni mbu watatu.
Ngoja, kwani wewe ni dokta?
Mimi ni amphibia. Ukisikia Zinja Tropaz alikuwepo zamani. Ndio mimi.
Kaka, mbona sikuelewi?
Mimi ni dokta ambaye sometimes mimi ndo protini. Wewe usifanye mchezo, protini ukiiona ni kubwa, isha kumdondokea mwenzetu mmoja.
Wewe akapona?
Ana kichwa lakini anaishi, tunampa uji tu.
Mlikuwa wapi?
Shem.
Siongei na wewe.
Tumetoka kliniki.
Siongei na wewe. Naongea na mke wangu. Tina, mke wangu.
Abe mume wangu.
Naomba uniambie mlienda wapi?
Mume wangu, kama nilivyokuambia, tulikuwa kliniki. Afu unavyoona hali yangu ilivyo, lazima niende na mtu wa kunisindikiza.
Ina maana sasa hivi mimi nikiondoka na wewe huku nyuma unaisha safari yako unaenda, si ndio?
Na wewe upo bize asubuhi, mchana, jioni. Hauna hata ile chance ya kusema ukanisindikiza hata ukanipeleka hata kliniki. Yeye ndo amenisindikiza kliniki.
Sasa unanipanda kichwani. Unashindwa kuniaga. Kuniaga. He, kweli? Ndio tumefikia maisha hayo hapa nyumbani. Unashindwa kuniaga.
Nisamehe mume wangu.
Mimi nafahamu kila kitu. Nafahamu kila kitu. Taarifa zenu ninazo.
Wateja washafika.
Acha bwana.
Wateja wanajazana.
Aliniambia Maimuna lakini kwa njia ya ndoto.
Maimuna ndo nani? Maimuna ndo nani?
Mbona unataka kuingiza wivu sana, umenielewa? Maimuna ni jini. Utababurusha watu, umenielewa sijui.
Kwa hiyo Maimuna ndo jini.
Maimuna naye jini.
Sasa unielishi vizuri.
Tuongee, acha wivu na wewe, kuna wateja nje hapo. Maimuna jini. Toa sauti ili atusikie mteja tujue jinsi gani tunampiga.
Sasa mimi nitaamini vipi kama Maimuna jini?
Maimuna jini anaitwa Maimuna. Umenielewa sasa?
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete